Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Mfahamu Mabeste Samson aliyefelishwa maisha na Delila. Karibu sana katika Real Time TV. Hii ni Great Box. Kila siku ndakuletea makala na habari mbalimbali ambazo ulikuwa uzifahamu, utafahamu mengi zaidi ukiwa nasi. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Nikitaja jina la Mabeste si geni sana masikioni mwa watu wengi. Mkali wa hit song kama vile Baadaye Sana, Sirudi Tena, Dole na nyingine kibao sana ambazo tukianza kuzitaja hatutamaliza leo hii. Mabeste ndiye msanii pekee aliyeleta mapinduzi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, akiwa ni mtu wa kwanza kabisa kuleta intro kwenye ngoma Tanzania. Nikizungumzia intro, kama unakumbuka vizuri, katika kila ngoma ya Mabeste ulikuwa ukisikia sauti ya kike ikitaja jina la Mabeste.
Mabeste.
Pia Mabeste aliandika ngoma kubwa sana ya Jux ambayo ilikuwa inafahamika kama Nitasubiri, ambayo ilifanya vizuri sana. Na kipindi hicho alikuwa chini ya record label ya M-Lab. Kipindi hicho alifanya vitu vingi sana akiwa na rafiki yake kipenzi Pancho Ratino ambaye sasa hivi ni marehemu. Lakini nimekuletea makala hii nagusia mahusiano kati ya Mabeste na mwanamke wake ambaye alichanganya hisia za Mabeste na kusababisha Mabeste kuweza kupotea sana kimuziki. Historia iko hivi, Mabeste alikutana na Lisa ambaye ndiye alikuwa mke wake kwenye harakati za kushuti video ya Sirudi Tena. Lisa ni binti mzuri sana ukimtizama, ambaye amechanganya rangi ya kizungu na kibongo, na ndio maana hata familia yao wameweza kumechi sana na ni wazuri kwa muonekano. Hata mtoto wao wa kwanza ambaye anafahamika kama Kendrick alipata dili la kuweza kusomeshwa bure. Mapenzi yao yaliweza kunoga mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa na kubahatika kupata mtoto. Changamoto ilikuja baadaye ambapo Lisa aliumwa sana kiasi cha kushindwa hata kutembea, hali iliyomfanya Mabeste kuachana na muziki kwa muda. Mabeste alitumia hadi senti yake ya mwisho kuhakikisha Lisa anapona na arejee katika hali yake ya kawaida. Lakini katika hali hiyo ya ugonjwa, Mabeste alipoteza marafiki wengi sana. Mabeste aliwalalamikia baadhi ya watu kama Jux, Hamibi pamoja na Pancho kuwa walimtenga kipindi cha matatizo. Baadaye Lisa alikuja kupona na maisha yakaweza kuendelea kuwa kama kawaida, na Mabeste akaweza kumfanya mke wake kuwa meneja wake rasmi. Na hatimaye inasemekana Lisa alisababisha Mabeste kuzidi uadui na record label yake ya B Hits, huku Lisa akiwa mstari wa mbele mpaka Mabeste kuweza kujitoa B Hits rasmi. Baadaye walianzisha kampuni ya kupeleka watu kufanya utalii wa ndani, yani Tanzania. Kihurka Mabeste ukimtizama na Mabeste alivyo, na kinachoumiza zaidi yote Mabeste aliyoweza kuyafanya kumtendea mema mkewe huyo. Mwisho wa mwaka jana Lisa alipata mwanaume mwenye pesa na kuachana na Mabeste. Labda Mabeste angesikiliza ngoma ya Stamina asingemwamini Lisa tena, au angetazama kwenye Biblia asingemwamini Lisa ambaye aligeuka Delila kwa Samson ambaye ni Mabeste. Licha ya Mabeste kujaribu kurudi kwenye game tena, ila bado mashabiki hawajampa tension kwa 100%. Amekuwa ni msanii kama msanii underground, akitoa ngoma zake hazifiki mbali. Na hii ni moja kati ya makala ambayo nimelenga wewe kama shabiki, wewe kama Mtanzania, wewe kama mtu yoyote yule unamfahamu Mabeste, unaamini katika kipaji chake. Lengo kubwa la kuletea makala hii ni kuamini kwamba unaweza ukampa support maybe kwa kwenda kusubscribe kwa channel yake, maybe kwa kuendelea kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii, na imani yote haya yanaweza kukaa sawa kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni msanii ambaye anaimba muziki mzuri. Kesho na kesho kutwa wote tunawish kwamba Mabeste aweze kurudiana na mke wake Lisa. Tunaamini familia inajengwa na baba na mama kwa pamoja. Natoa shukrani za dhati, endelea kuungana nami kila siku katika The Great Box. Nitakuletea makala na historia mbalimbali za vitu ambavyo vimewahi kutokea. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Real Time TV. Nakutakia siku njema.